Baraza la Usalama la Israel limeidhinisha pendekezo la Waziri Mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu la kuikalia Gaza City, mji ulioko kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Hadi sasa ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel haijathibitisha rasmi mpango huo ambao ni hatua kubwa ya kuongeza mashambulizi katika eneo hilo la Wapalestina linalokumbwa na vita. Taarifa hiyo ya awali imeripotiwa na tovuti ya habari ya Axios leo Ijumaa. Mwandishi wa Axios Barak Ravid alinukuu ofisi ya Waziri Mkuu ikisema, na hapa nanukuu: "Baraza la kisiasa la usalama limeidhinisha pendekezo la waziri mkuu la kuishinda Hamas. Jeshi la Israel litajiandaa kuikalia Gaza City huku likitoa misaada ya kibinadamu kwa raia walioko nje ya maeneo ya mapigano." Mwisho wa kunukuu. Akinukuu afisa mwandamizi wa Israel ambaye hakutajwa jina, Ravid aliongeza kuwa lengo la Israel ni kuwaondoa raia wote wa Kipalestina kutoka Gaza City hadi katika kambi za kati na maeneo mengine hasa ya kusini mwa Gaza kabla ya tarehe 7 Oktoba. Mzingiro utawekwa dhidi ya wapiganaji wa Hamas waliobaki Gaza City, na wakati huo huo shambulio la ardhini litatekelezwa katika mji huo, aliandika Ravid kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Hapo jana Alhamisi, Netanyahu alieleza kwenye mahojiano na kituo cha Fox News cha Marekani kwamba Israel itachukua udhibiti wa Gaza yote. Netanyahu pia alisisitiza katika mahojiano hayo kuwa Israel haitaki kuwa serikali ya Gaza na inapanga kukabidhi jukumu hilo kwa mamlaka nyingine ambayo haijatajwa. Hatutaki kuikalia, tunataka tuwe na ukanda wa usalama. Hatutaki kuitawala, alisema Netanyahu. Kauli hizi zilikuja kufuatia taarifa kutoka kwa vyombo vya habari vya Israel mapema wiki hii vilivyoripoti kuwa Netanyahu yuko karibu kutangaza rasmi mpango wa kutanua operesheni za kijeshi katika ukanda mzima wa Gaza. Ofisi ya Netanyahu imetoa taarifa inayoeleza mipango iliyoidhinishwa ya kukalia mji wa Gaza na kanuni tano za kumaliza vita ambayo inasema baraza la mawaziri lilipitisha kwa kura nyingi. Jeshi la Israel yani IDF litajiandaa kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza wakati likitoa misaada ya kibinadamu kwa raia walio nje ya maeneo ya mapigano, imesema taarifa hiyo ikifafanua kanuni zifuatazo za kukomesha vita. Moja ni kupokonywa silaha kwa kundi la Hamas. Pili ni kurudi kwa mateka wote walio hai na waliokufa. Tatu ni kuondolewa kijeshi kwa ukanda wa Gaza, na nne ni udhibiti wa usalama wa Israel katika ukanda wa Gaza, na tano ni kuwapo kwa serikali mbadala ya kiraia ambayo sio Hamas au mamlaka ya Palestina. Mawaziri wengi wa baraza la mawaziri waliamini kuwa mpango mbadala uliowasilishwa kwa baraza la mawaziri haungefanikisha kushindwa kwa Hamas au kurejeshwa kwa waliotekwa nyara. Taarifa hiyo inahitimisha. Lakini hata hivyo, wengi wanaamini kuwa Netanyahu anarefusha mzozo huo ili kudhamini uhai wa muungano wake wa kisiasa ambao unategemea uungwaji mkono wa mawaziri wasiopenda siasa kali ambao wametishia kujiondoa katika serikali ikiwa kutakuwa na mpango wowote na Hamas. Itamar Ben-Gvir na Bezalel Smotrich wametetea hadharani kuwafukuza Wapalestina kutoka Gaza, ambayo inaweza kuwa sawa na kulazimishwa kwa raia kukimbia uhalifu wa kivita na kuifanya Gaza kuwa makazi mapya ya Wayahudi. Haijulikani ikiwa kazi kamili inamaanisha operesheni ya muda mrefu au muda mfupi, lakini upanuzi wowote wa operesheni za Israel huko Gaza huenda ukakosolewa vikali kimataifa na kuitenga zaidi nchi hiyo. Wazo la kuingia katika maeneo ya Gaza ambayo bado hajachukuliwa na majeshi ya Israel linalosukumwa sana na mawaziri wa mrengo mkali wa kulia wa serikali ya Netanyahu limeibua taharuki hata ndani ya Israel. Mbele ya ofisi ya waziri mkuu huko Jerusalem jana jioni, mamia ya waandamanaji walikusanyika kupinga upanuzi wa vita, wakidai vita vikome mara moja ili kuachilia mateka waliobaki wakishikiliwa na Hamas. Waandamanaji walibeba mabango yenye picha za mateka waliobaki Gaza na walieleza hasira yao dhidi ya jinsi serikali inavyoshughulikia mzozo huo. "Nipo hapa kwa sababu nimechoshwa na serikali hii, imeharibu maisha yetu," alisema Noah Starkman mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Jerusalem aliyezaliwa katika jamii ya kusini karibu na eneo lililoshambuliwa na Hamas mwaka 2023. Hamas katika taarifa ilisema matamshi ya Netanyahu ni mapinduzi ya wazi dhidi ya mchakato wa mazungumzo ya amani. Mipango ya Netanyahu kupanua mashambulizi inathibitisha bila shaka yoyote kuwa anataka kuwaua mateka walioko Gaza, taarifa ya Hamas ilisema. Afisa wa Jordan aliliambia shirika la habari kuwa nchi za Kiarabu zitasaidia tu kile ambacho Wapalestina wamekubaliana nacho, na kuongeza kuwa usalama wa Gaza unapaswa kushughulikiwa kupitia taasisi halali za Kipalestina. Afisa wa Hamas Osama Hamdan ameiambia runinga ya Al Jazeera kwamba kundi hilo litalichukulia jeshi lolote litakalowekwa Gaza kama mamlaka ya uvamizi inayohusishwa na Israel. Mapema mwaka huu, Israel na Marekani walikataa pendekezo la Misri lililoungwa mkono na viongozi wa Kiarabu la kuunda kamati ya kiutawala ya wataalamu huru wa Kipalestina watakaoongoza Gaza baada ya vita. Tafiti za maoni zinaonyesha kuwa Waisraeli wengi wanataka vita vikome kwa makubaliano ya kuachilia mateka waliobaki. Ikulu ya Marekani haikutoa tamko lolote. Rais wa Marekani Donald Trump amekataa kusema kama anaunga mkono au kupinga hatua ya Israel kuchukua udhibiti wa kijeshi wa Gaza. Serikali ya Benjamin Netanyahu inasisitiza ushindi kamili dhidi ya Hamas iliyozua vita kwa kushambulia Israel kutoka Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Umoja wa Mataifa nao umetaja taarifa kuhusu kupanuliwa kwa operesheni ya Israel Gaza kuwa ya kutisha mno iwapo ni ya kweli. Jukwaa la familia za mateka linalowakilisha ndugu waliotekwa lilimtaka mkuu wa majeshi ya Israel Eyal Zamir kupinga kupanuliwa kwa vita. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema siku ya Jumatano kwamba jeshi litatekeleza maagizo ya serikali hadi malengo ya vita yatakapofikiwa. Mpaka sasa inakadiriwa kuwa kuna mateka 50 bado wanashikiliwa Gaza, ambapo maafisa wa Israel wanaamini 20 bado wako hai. Wengi waliokombolewa hadi sasa walitolewa kupitia mazungumzo ya kidiplomasia. Hii ni Msasa Media. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunatumia jina la Msasa Online. Usisahau kutufollow, kushare na kucomment. Msasa kisasa zaidi.